Naam, ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa moja majira Afrika Mashariki. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJ, pia amekuwa kushare haya matangazo. Hii ni Baraka1 TV na moja kwa moja tusikize wananchi wana mitazamo gani.
Papa Rajabu, habari yako kwanza. Kama mimi nasimama hapa na kuongea maneno kama na haya, nasikia moyo unaumia sana, na wakongomani wote wanaumia sana, wa Sud Kivu wanaumia sana kusikia ke batu wenyewe walikuwa wanategemewa na ulimwengu wote wa Kongo, leo banaleta maneno isiyostahili mbele za watu. Maneno yao inasikilika katika masikio ya watu, haisikilike vizuri. Papa Rajabu, kusikia ke bazalendo benye bako Uvira sifa zao zinaenda mpaka na wapi ulimwenguni wote, banajua kama Uvira njo kuko wazalendo. Leo pepo gani inaingia kati ya wazalendo Uvira? Wamoja wanaanza onekana sio wakongomani, wengine ndio wakongomani. Wamoja wanaanza onekana hawana thamani, wengine ndio wako na thamani. Papa Rajabu, tunasema hivi sisi wanawake, kama wazalendo walizaliwa na mwanamke, kila mzalendo mwanashika bunduki, kama alitoka mtumbo ya mwanamke, asikie hii audio, sie wanawake tunaongea kwa juu, habitawezekana mwe wote sifa yenu ilishaenda. Kama wazalendo ndo wako Uvira, ndo wenye inchi kwa sasa hivi. Tena tusikie wazalendo wanagawanyika, wameshakuwa vikundi viwili, wanaanza kuindana wenyewe kwa wenyewe, ishaonekana wamoja ndo wa M23, wenyewe wanawindwa na wengine sio wa M23. Tafadhali hii audio upeleke mitandaoni. Tunasema hivi sisi wa mama zenu, kama mulitoka katika tumbo zetu, mwanaume mwenye mzalendo mwenye atakamata bunduki kupiga mwingine, ole wake. Mzalendo mwenye atakamata bunduki kusogelea kwa mwingine mwenzake mzalendo kusiokuwa na kosa pasipo nini, ajue yeye peke anajiumiza peke yake, ajue anajiumiza peke yake, anajizika peke yake. Hiyo mambo hatutaki tuisikie mpaka wengine wanaanza itwa wenyewe bako kumafro shuka tukifanya maambush ya kuua watu wengine bazalendo. Tunasema bazalendo, angalia mbele na nyuma, muangalie mbele na nyuma. Saa hii kweli nye bazalendo mwanze pigana adui yake ingia, au mumwisha kwa munjia ya adui aingie. Kwa juu havitawezekana. Mwe mko pale mnapiganisha M23, mnapiganisha wenyewe wanakuja kubavamia nchi yenu basigabuli. Tena nye bako kule bazalendo mnaanza korogania nini ngambo zote mbili? Kenye mnaanza korogania ni nini? Kenye kinashinda na watu kuikala chini na mnaongea kama ni kibaya. Kama watu wanaona kitu ni kibaya, si wanaitanaga. Wanakaa chini. Ndio maana Wanyarwanda wanatushinda akili. Kwa juu Mnyarwanda hawezi kusema ndugu yake hadharani hivyo. Mnyarwanda kama ndugu yake anakosa, banaikalaka chini wanaongea. Kama mwe mnaona mwenye anakosa, fulani iko nakosa, ungine iko nakosa, kwa nini msiitane muikale chini muongee bazalendo, muongee bazalendo. Muikale chini musolve kibaya, mutoshe na kizuri msimamishe nyewe wote mko kwa pamoja. Kwa nini mnaanza sema pamoja ndio Bafizi, bengine ndio ba Uvira? Hiyo yote ni Kongo. Na kila mkongomani iko na droit ya kuikala mahali yote ile yenye anapenda. Hakuna kubagua wala kusema seme wewe unakeka hapa jua nini uko nani. Hiyo mambo acheni wazalendo. Acheni hiyo tabia zenu mnataka kutoa kuingiza M23 akie kuua watu. Acheni hiyo tabia mbaya. Tuko na bambia. Na tunawapatia tahadhari sio wa mama zenu. Tunasema mzalendo wote kama anashika bunduki, sisi wa mama zenu ndio tuko nyuma yenu. Na kama mnakatala kinywa yetu tunawaambia ampendi kuitika, shauri yenu. Mzalendo mwenye atapiga mwenzake mzalendo lisasi ya kusema hapa ni kwetu, hakuwezi kala mtu mwingine, atajionea peke yake.
Jambo jambo, habari za kushinda.
Mimi nimepokea ile tangazo, nimesikia kama vile limeniuzi kabisa, nimesikia kama linaniuzi kabisa kwa gisi venye ao wazalendo wa Wafulero na Wavira wenyewe wanataka kufanya sivyo. Mjue ya kuwa kwamba nyinyi wote ni Wakongomani, mnapigania Kongo yenu. Hakuna cha kusema seme ni Mbembe ndio anapigania Kongo yake, wala ni Mfulero ndio anapigania Kongo yake au Mvira. Aa, ni Kongo ya sisi yote. Hiyo nani Yakutumba kuchaguliwa yeye kuwa mkubwa, mjue kwanza kuwa kiongozi ni baraka. Hiyo ni baraka yake, mumwache yeye aongoze, kwa sababu hiyo ni baraka yake ya yeye kuongoza. Tukamate kwanza mfano nani kiongozi wetu wa nchi nzima nani Tshisekedi ni Mfulero, lakini si tunamsikia au ni Mbembe? Si Kongo nzima inamuelewa na wanajua huyu ndio presida wetu. Sasa kwa nini yeye Yakutumba asiwe mkubwa wa viongozi wa nani wa wazalendo mpaka mumtilie tu fitna? Acheni hizo roho mbaya, acheni hizo roho mbaya, mumwache Yakutumba afanye kazi yake nzuri yenye gisi iko naifanya, mumwache kabisa. Na yeyote mwenye alitaka kufanya hilo neno libaya aliache kabisa, aliache, asiongezi tena maneno ya kusema mpaka wamuinde huyo bana, se wamuue. Sio vizuri. Mjue mkimua Yakutumba, mjue kama mmepunguza nguvu zenu za nyinyi wazalendo, nyinyi wenyewe. Jina lake lenyewe linatisha hilo. Sasa mwe mtake kumwangusha, mnaona kweli mtakuwa mmefanya vizuri? Hilo sio jambo la nani la busara, hapana. Muungane mwe wote, muwe kitu kimoja, ndio la cha lazima.
Bwana Baraka TV, habari za masiku tena. Naamini muko salama kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Najua Kongo yetu sijui watu wamo ndani kama sijui kama akili zinatumikaka sawa wala hazitumikake sawa. Hao Wafuliru nao wenye wako wanasema Yakutumba toke kwao, walishakula pesa hivyo. Kazembereri alishawapa pesa na wale wenye alipatia pesa njo banapiganisha hivyo kusema Yakutumba atoke kule kwao. Sasa Kongo ni ya watu wote, ni ya mkongomani yeyote ule. Atuseme ase ya watu yote Banyarwanda, ba Ugande, ba nani, ba Somalia, ba Kenya, pana. Kongo ni ya wakongomani wenyewe. Sasa hiyo ubaguzi wanaanza leta wazalendo, sisi njo tuko tunajitapia wazalendo. Hiyo wanatafuta kupatia adui njia, ni kusema namuna gani?
Jambo jambo kaka Rajabu. Jambo ndugu yangu, nashinda aje kaka? Uko bie papa, asante sana. Mungu asifiwe sana kaka. Leo dimanche tumeshinda na Yesu, vraiment Mungu akubariki. Najua ulienda kwa ibada ukasali, ukaomba, ukaita Mungu na akasikia maombi yako. Sote tunashukuru Mungu, tulikuwa muibada na tunarudi salama. Asante. Maoni nataka kuambia, nasikia habari za saa ya duze zinatuambia hapa, vraiment tuna regrete sana, tuna regrete kusikia habari ya wazalendo, mambo wanataka kuleta katika usujaa wa wazalendo. Vraiment tuna regrete sana ile kikao wale watu kunaanza leta watu wale bafulero wale mambo wanataka anza leta biko siri bo kuko kitu watafanya, si batretre bale. Ile ndio mambo ya batretre, basha kula rushwa za ule adui. Ndio kwa maana nakwambia mie na leta maoni yangu mie binafsi, mawazo yangu, nataka ona ni ule Bitakwira, ule Bitakwira ndio anaingia mwele maneno ya bandugu yake Bitakwira, wala politicien Kinshasa bale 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 Ndio anataleta chokochoko mbale bandugu yabo, na hakuna kitu wanajiwezea, hakuna kitu wanajiwezea. Hawezi fata ya William Yakutumba kuleta mambo ya ukabila. Kongo ni ya watu yote, Kongo ni ya Wakongomani. Habana ruhusa, habana hata nani ya kusema wanaweza leta chukuchuku kwa nani, kwa William Yakutumba. Vraiment tuna regrette sana kwa ile kabila za Wafulero. Tuna regrette sana bale watu wanakuwa kana maroho moya za chuki za shetani. Ya? Hakuna ambaye alisababu kwanza kama yule Bitakwira alikuwa kama mtu kwanza wa nani wa UNC. UNC ndio ilimfurnire, ilimfundisha kufanya politiki. Hakuna mali sababu, lakini nyuma alikia geuka, akageuka akaenda kwa rafiki yake Kabila Hippolyte Kanambe. Salikula rushwa ndio akatraire UNC, na ndio UNC ngali mzuri inapinga sana Kabila.
Yes, ndugu yangu Rajabu, habari saizi? Na mimi ni mzima, mimi ni mzima, mimi ni mzima. Sande mzuri. Nipo, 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 nipo. Nilikuwa nasema hivi Rajabu, mimi naunga mkono Makanaki kwa sababu ndugu yangu watoto wanaendelea kukufa na korona ndio hii inapenda wananchi, lakini wale wanatufanyia kazi hawataki wananchi. Tshisekedi anataka wananchi, lakini wale wafanyakazi wake hakuna kitu wale wafanyakazi wake. Ile kitu nasema ni hivi, 100% naunga Makanaki mkono, watu kombolee Bukavu na Goma na Kamanyola. Sababu sasa watu wanazidi kusonga, ndugu yangu Rajabu, hii wanajeshi wanatoka Rwanda, barabara iko wazi, boda yote iko wazi. FARDC ndo wale hawashughuliki, Viongozi wanakaa tu ndugu yangu, akiacha Mungu afanye mapenzi yake. Rajabu, ndio nikwambia Kongo yetu inataka maombi. Ile kitu inauma. Wazalendo wako pale, wabiana wako pale, ba FARDC hawafanyi kitu.
Papa Rajabu, habari ya jioni, umeshindaje? Uko salama? Huyu mwenyako anasema, General anasema maneno ya ukweli. Kuangaliana na adui sio vizuri. Wakati adui anakuwa hapa na wewe uko hapa, kuko vitu vingi vyenye yako anapanga yeye. Halafu kitu ingine yenye mimi hata iko na nishangaza, wanasema CCLF maadui wako wanaingiza vifaa, wako wanajipanga, alafu wako wanaua watu wetu mchana na usiku, alafu wanasema CCLF ate wazalendo wasisambulie waadui, pengine wawashambulie ndio wareplike. Hapana, adui ametufata kwa nchi yetu. Kwa nini? Kwani kuna nini wanataka kusema ati mzalendo asipige mwadui? Hapana, hiyo si haki. Mtu anatoka kwa nchi yake kuja kushambulie kwa nchi yako, alafu anasema usimupige. Hapana, hiyo nayo haingiani kabisa. Huyu anaongea ukweli kabisa. Hata mimi niko naongea hii maneno yenye huyu anaongea, niko najisemesha tu mwenyewe kila siku. Kwa nini wazalendo waangaliane hivi na maadui? Mtusi halali. Wajua sisi tuko na chenye tuko nacho, lakini huyu anang'ang'ana apate na kitu chenye anatafuta hata wahi kipata hata siku moja. Hiyo kabisa asahau mtusi, hakuna siku atawahi dhibiti Kongo. Pengine au amemaliza wakongomani wote kabisa, inji usiwe hata mtu mmoja, lakini kusema ati adhibiti sehemu moja, metre moja ama metre mbili kwa Kongo, hiyo asahau. Kama anadanganywa, anadanganywa na ataishia Kongo kabisa. Shida ni vile wanajigrupe mapei tofauti tofauti na wataishia tu Kongo. Wakuje wakuje, lakini wataishia Kongo. Basi mimi ni hayo niliyokuwa nayo kwa sasa, Rajabu. Uwe na jioni njema.
Na mwandi ambao tulikuwa tuko nayo kwa jioni hii ya leo. Mengine tukutanane asubuhi ya saa 12 kwenye habari zetu za moto. Chao chao.